Hivi tukirudia tena kuimba happy birthday ya Mama Samia, tutaugua? Tutakufa? Sina mimi sasa mtakuwa mmenitengenezea. Kwa sababu mama anapofanya mabadiliko huwa ni kwa nia njema. Lakini sasa nia njema mama mpaka na mimi nisinusurike, sina mimi ninusurike.
Ikiwa leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anatimiza miaka 63. Leo mkoani Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wameweza kumwimbia nyimbo ya birthday Rais Samia na kumtakia maisha marefu na kuendelea kuwahudumia Watanzania. Hayo yamejiri wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti mkoa wa Manyara kwa mwaka 2023 yenye kauli mbiu isemayo mazingira yangu nchi yangu naipenda daima, ambapo mkuu wa mkoa wa Manyara amesema mkoa wa Manyara unatarajia kupanda miti zaidi ya milioni 10 huku kila halmashauri mkoani humo ikitakiwa kupanda idadi ya miti milioni 1,500,000 kwa kila halmashauri ya mkoa wa Manyara. Nao wadau wa maendeleo mkoani humo wamepongeza jitihada hizo huku wakisema wapo tayari kusaidia kuboresha mazingira kwa kupanda miti rafiki. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles.
Hivi tukirudia tena kuimba happy birthday ya Mama Samia, tutaugua? Tutakufa? Sina mimi sasa mtakuwa mmenitengenezea. Kwa sababu mama anapofanya mabadiliko huwa ni kwa nia njema. Lakini sasa nia njema mama mpaka na mimi nisinusurike, sina mimi ninusurike. Sasa karibuni, ngoja kwanza na kofia nitoe. Wewe ndio uliimba. Haya, twende kazini.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you.
Tena
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President.
President,
Happy birthday to you.
makofi. Binti anajua Kiiraki, ameimba kwa Kiiraki. Happy birthday dear President, maana yake heri ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais. Kiiraki oye. Sasa hapa najisikia vizuri. Kwani lazima waondoke au? Basi bwana nendeni, kwa sababu walio wengi wana nia njema, lakini wachache baadhi yao wambea. Mungu awabariki sana. Asante sana. Ndugu wananchi, ili kukabiliana na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji holela wa miti, serikali iliweka malengo ya kila halmashauri ya wilaya au mji kupanda na kukuza miti 1,500,000 kila mwaka, ambapo katika mkoa wetu tunapaswa kupanda miti 10,500,000 kila mwaka. Ili kufanikisha malengo haya, nitumie fursa hii kuwaagiza wakuu wa wilaya kusimamia kikamilifu mambo yafuatayo: kusimamia upandaji wa miti 1,500,000 kila mwaka na kutoa taarifa ya utekelezaji kila Aprili mosi ya kila mwaka. Sasa Aprili mosi sio mbaya, si ndio siku ya wajinga? Au tufanye mbili? Kwani Aprili mosi siku ya wajinga ina ubaya gani? Hapana, tufanye tarehe 2. Siku ya kupewa taarifa mkuu wa mkoa anapewa taarifa ya miti ya mkoa wangu, anapewa siku ya wajinga? Hapana, mimi sikubali. Nani aliandaa hotuba hii? Hii Aprili mosi mbaya sana. Kila kijiji kiwe na kitabu cha kumbukumbu ya upandaji wa miti, rejista ya upandaji wa miti, kinachoonyesha ni miti mingapi imepandwa na kundi fulani, mtu binafsi au taasisi, na miti mingapi inaendelea vizuri na ni mingapi imekufa. Umeelewa hapo? Miti iliyokufa, yani mtu unapandwa, mti unapokufa au labda ulio na mfugo, mti ukifa ni kiu. Miti hii tuiangalie, tukishaipanda tusiache tukaondoka, na wakati bado inakuwa, au tuifanyie ulinzi wa aina fulani ili mifugo wasiile wakati inakuwa.
Sawa sawa, ndugu zangu.
Manyara au wilaya yetu ya Babati wamekuwa na kampeni nyingi za kimazingira, lakini sisi tuliona sehemu ambayo tulipaswa na sisi kuchangia ni ku create awareness au kufanya watu wafahamu kwamba kuna kampeni za namna hii zinaendelea. Nadhani umesikia kwenye hotuba zilizosomwa hapa, pesa ni nyingi zinatoka na tunajua kuna kampeni nyingi za kupanda miti inaendelea katika mkoa wetu, kwenye milima, sehemu mbalimbali ya vyanzo vya maji, lakini sisi kama wananchi au wafanyabiashara hatufahamu wala hatuna taarifa hizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kwa tukio ya hili la siku ya leo tutangaze wazi kwamba tunahitaji kurescue ziwa letu la Babati. Ili ziwa likikauka, hali ya Babati inaweza kuwa ya joto isiyokuwa la kawaida. Kwa wale ambao wanatembea kwa mara ya kwanza baada ya miaka 8 kupita, nchi za Falme za Kiarabu, Sharjah, Dubai, Abu Dhabi na hizo nchi nyingine ndogo ndio zimepata mvua after 8 years. Wameanza kupata mvua mwaka jana Disemba na mwaka huu Disemba. Sasa sisi huko Afrika Mungu ametujalia mvua inanyesha misimu mitatu, sehemu nyingine mpaka misimu minne kwa mwaka mvua zinanyesha. Ni kwa sababu ya mazingira na kupanda miti. Sasa wenzetu wamezaliwa katika jangwa, hawana namna yoyote kupanda miti mpaka waje wabebe udongo huku wapeleke kwao waweze kuotesha miti. Lazima wachukue miti huku waende kupanda kule kwao iweze kustahimili, hasa miti ya jangwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako yote ya ulinzi na usalama na viongozi wote wa serikali, sisi tuko tayari kujaribu kusaidia pale tunapoweza katika kudumisha mazingira ya ziwa Babati, kupanda miti rafiki kwenye ziwa letu. Mimi na eneo na miliki hapo karibia na ziwani kama eka 15. Peke yangu kwenye eneo langu nimepanda miti karibia milioni 28, ikiwepo miti mbalimbali, mipingo, akasha, miti mingi. Sasa kwa mwananchi wa kawaida nikijaribu kuwaza, tuangalie ni namna gani mnaweza kutusaidia wananchi wa Babati kuweza kupata miti kwa bei rahisi, hata ikiwezekana ya bure, ili watu waweze kupanda miti na kuweza kuweka kampeni kwenye kila kaya watu waweze kupanda miti. Kwa kweli miti ni ghali. Mimi mche mmoja wa mpingo mchikichi nimechukua shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000 kwa mti mmoja, ambao ni gharama kubwa sana, na miti saa nyingine tunaitoa mbali. Sasa kampeni kama hizi kujua kwamba miti inapatikana Babati, tena inapatikana kiurahisi.